Naam, ni siku nyingine, wasaa mwingine tena, ndugu mtazamaji wa World Trending TV. Kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa cha kufanya, gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea habari, taarifa, notification na update zetu tunazozifanya kila siku. Naam, kuelekea mashindano ya AFCON 2027, GERSON MSIGWA, msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa neno lake na kusema hatujakosa fedha za kujenga uwanja wa Arusha. Kwa nini amesema hivyo? Kuna picha nyingi sana zinasambaa mitandaoni na fununu nyingi, machapisho mengi ya watu mbalimbali kuhusu uwanja wa Samia Suluhu Hassan Stadium pale jijini Arusha, ujenzi wake kuwa wa kusuasua. Kiukweli watu wengi wanasema kwamba uwanja huo, kwa maandishi na kwa maneno ya GERSON MSIGWA, anasema kwamba umefikia asilimia 74, lakini ukija ukikutana na picha ambazo watu wanaziposti kila siku kuhusu huo uwanja haufanani na hizo asilimia 74, huku watu wakisema kwamba inakuwaje Tanzania miradi mingi sana ya maendeleo huwa inatengenezwa kwa kusuasua ukilinganisha na mataifa mengine ya Afrika Mashariki. Ukizungumzia suala la AFCON, Kenya walianza ujenzi sawa na Tanzania, viwanja vyao vipya ambavyo Talanta Stadium hivi sasa inaendea katika hatua ya mwisho, imeshafikia asilimia 80, lakini Hoima City Stadium ya Uganda tayari imeshakwisha na imeshafungwa pitch na kila kitu, mpaka viti vimeshafungwa, iko tayari kusubiria mashindano ya AFCON 2027. Lakini vipi Samia Suluhu Stadium, uwanja ambao unatengenezwa jijini Arusha? Watu wanahoji, je, huu mwaka mmoja na miezi kadhaa iliyobaki, je, inaweza kutosha kumaliza uwanja wa Samia Suluhu Hassan Stadium, lakini kuweka miundombinu kama barabara ambayo inaweza ikasaidia wachezaji kufika kwa urahisi katika uwanja huo, lakini pia mashabiki watawezaje kufika kwa urahisi kwa hiki kipindi ambacho kimebaki, kwa sababu hata barabara bado hazijaanza kutengenezwa, uwanja bado hujafungwa hata paa. Je, Tanzania tunakwama wapi? Lakini GERSON MSIGWA amekuja kukanusha hiyo kauli huku akisema kwamba hatujakosa fedha za kujenga uwanja wa Arusha, kwa sababu kuna tetesi pia zilitambaa, imeonekana nchi ya Tanzania wamekwenda kuomba msaada China, wakopeshwe kiasi cha fedha ili waende wakamalizie ujenzi wa uwanja wa Arusha, ambapo bado kuna uwanja wa Dodoma pia. GERSON MSIGWA, msemaji mkuu wa serikali, amesema kwamba hivi sasa umefikia asilimia 4 ya matengenezo yake, kwamba tayari wameshapata eneo, wameshalipima na matengenezo yameshaanza kwa kushusha baadhi ya materials kwa ajili ya kutengeneza. Cha Arusha bado hakijakamilika, lakini cha Dodoma pia siwezi kubedha sana kwa sababu ndio kwanza kimeanza process. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako kwanza unaungana nasi, haujachelewa cha kufanya, gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea habari, taarifa, notification na update zetu zote ambazo tunazifanya kila siku. Endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi. Asante.